Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, mazee ni hip hop siku kama hii ya leo, yani unapata madini ya hip hop kwenye Mambo Mseto. Alafu tuna baraka sana kwa sababu nashukuru kwa wengi ambao mnasikiliza, yani listenership yani ipo juu sana. Kwa hiyo ambao unasikiliza Mambo Mseto ukiwa labda unasikilizia online, yani nasema asante sana watu wangu. Kuna kaka mmoja yani yuko Afrika Kusini alikuwa ananijulisha hapa kwamba sasa hivi yani changamoto nyingi sana kwa watu ambao sio wenyeji wa Afrika Kusini. Kwa sababu ya tatizo ambalo linaendelea. Unajua kwamba mtu ambaye sio South African, kumekuwa na vurugu fulani hivi ambao ni kama ya kuwatimua watu ambao sio wazaliwa wa Afrika Kusini. So kaka anasikiliza show, anasema mambo yanasogea tu, vitu kama hivyo vinafanyika katika baadhi ya sehemu, lakini kila kitu kinasogea. So shout out kwako Ben Collins Mbongi, tuko pamoja all the way from Cape Town, Afrika Kusini, unasikiliza online. Big up sana pia Mailebo, unasikiliza show ukiwa Marekani, Pittsburgh. Asante vile vile kwa wale ambao wanasikiliza kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tukizamia hapa nchini Kenya, big up watu wangu wa Gikomba. Ya Gikosh kama K imetulia. Yani kila sehemu ambayo unapita nafahamishwa ni jamaa wame tune in Mambo Mseto. Salute sana Eastlando, big up Mombasani, Pwani, Kisumu. Shout out kwa watu wangu wa Kibwezi, Makueni pale. Ya ni noma eh? Alright, so sasa hivi kile ambacho tutakuwa tunafanya ni kwamba nimejaliwa kuwa na mgeni, msanii ambaye anafanya vizuri sana, ni legend katika hip hop ya Kenya, majina ambayo hawezi kukosa kuyataja katika mziki wa Kenya. So kwenye Mambo Mseto ya Radio Citizen leo tuko na Bamboo.
Yeah, mambo vipi?
Yani shwari kabisa. Kwanza nikuulize za muda, habari ya tangu siku yetu tuonane, ilikuwa birthday yako?
Yeah. Bana, mambo imekuwa njema sana, mambo imekuwa fresh sana, yani naendelea na kazi, kurecord album, ma videos inakuwa kwanza hii huu mwaka ni mwaka wa ma video tupu.
No. Aha. Aha.
Yeah.
Bamboo, umeishi duniani miaka mingapi?
Hey, bana. Hivi sasa nakaa how old mimi?
Unakaa 28.
Yeah, 29.
Unaona eh?
Close, huh?
Close eh? Alright, so nashukuru kwa sababu na mara ya mwisho tukiongea ulikuwa unasema kwamba unajaribu kubadilisha flavor yako.
Yeah.
Una go back to the roots za hip hop ile ulikuwa una represent kwa kitambo.
Yeah.
Na naona umesababisha kiukweli.
Ah, bana.
Alright. So katika hii time ambayo umekuwa ukiji search search yani ili uweze kurudi, kitu gani ambacho umeona tofauti kinahitajika wewe ulete?
Yani nimeona yani watu wanahitaji sana inspiration. Kwanza wakati huu kuna mambo ya ugaidi sana, kuna mambo ya yani mambo mengi sana inafanya watu wa feel yani ni kama wako down kiplani.
Yeah.
Yeah, so mi nataka kuleta tu hiyo inspiration, yani tujue watu wajue bana, hey, bana hata kama uko chini aje, hata kama uko down aje, mazee unaweza toka hapo anytime, yani just ukue tu na hiyo roho ya anything can happen at any time. Wacha nifanye ile bidii, wacha nifanye ile kitu niliblessiwa nayo na God, nitumie hii talent yangu vile vile nitaitumia, alafu nione vile God atani bless, si ndio?
Okay.
Yeah, kujenga nchi.
Okay. Unakuta vijana wengi sasa hivi ndio wanahusika katika visa vya ugaidi na visa vya uhalifu. Wewe kwa mtazamo wako unafikiri tatizo nini, Bamboo?
Bana, unajua yani inalingana na vile mtu anaamini. Unajua watu wengine wanaambiwa kitu alafu wanaamini. Yani kuharibu maisha ya mtu mwingine, yani hapo umesaidia Mungu kweli, na Mungu pia alimuunda yeye. Sasa yani vile watu wanaamini, vile wanafundishwa, vile wanaambiwa, pia watu wako desperate pia. Unajua watu wengine wanakubali kufanya mambo kama hayo, wako desperate, hawana otherwise, hana kazi, pengine elimu, pengine yani hela nyumbani hawana, so yani anapata unaingia kwa mambo fulani, wanafundishwa hiyo kitu inaingia kwenye kichwa, yani mpaka yani yeah, brainwashing.
Okay. So, suluhisho ni gani kwa kijana ambaye anasikiliza? Ili tuweze kuishi kwa amani, upendo na umoja, kama vijana tuweze kuwa nguzo muhimu sana ambayo inatafuta riziki na kusaidia jamii. What's the solution?
Bana, part of the solution mimi naona kila mtu lazima ajue ndani yako We uko na talent fulani, kila mtu, si lazima iwe rap, si lazima iwe kwa mambo ya mziki, inaweza kuwa kwa engineering, inaweza kuwa doctor, yani anything, but uko na talent fulani, kuna kitu fulani umeblessiwa nayo. Hiyo hiyo kitu ndio nafaa kuitumia. Kuna watu wengine wako tu kwenye maofisi wamekaa tu, yani kwa kazi ya kawaida, lakini hawatumii ile talent iko ndani yao.
Yeah.
So yani jaribu vile unaweza, si ati nakwambia oya wacha kazi bana, tumia talent, no, but jaribu vile utaanza kuitumia, yani aliweka hapo ndani ndio usaidie watu wengine.
Very true.
Yeah.
That's what's up mtu wangu. Mwenyezi Mungu aliweka talanta ndani yako ili iweze kusaidia watu wengine. Ujumbe mzuri sana ambao ni tafakari pia kutoka kwa Bamboo mwenyewe. Unajua Edmond Nyakundi mazee, big up sana mazee, unasema Mbai iko locked kwenye show, yani unasikiliza. Ningependa kujua wewe ambao unasikiliza ukiwa maeneo gani eh? Unamsikia Bamboo ukiwa maeneo gani na kitu gani ambacho ungependa kusikia kutoka kwa Bamboo, unaweza ukatuambia. So Geoffrey pia mla chake pia big up sana kwako mtu wangu, umetune in. Kuna Cheplong Di Mateo pia kwenye show mazee, unasema ni ajab mazee, unasubiri kuweza kumsikia pioneer mwenyewe ambaye tuko naye. Big up pia kwa JB John Paul pia Mambo Mseto unasikiliza mazee, kutoka sehemu za Kanduyi pale supermarket, Tesia supermarket. Asante sana. Tunazidisha kusogea sogea, tutakuwa tunasoma tweets baadaye, lakini narudi tena kwako Bamboo, tukija zaidi kuzungumza kuhusiana na muziki. Unajua wewe mazee ni kichwa muhimu sana katika fani ya hip hop, na nafurahi kwamba unaendelea kujitahidi kuweza kutoa nini.
Yeah man. Ah, shukran bro.
Kila mtu ambaye ana tweet ama kutuma SMS hakosi kuuliza kuhusiana na msimamo wako wa kiimani na muziki unaofanya.
Yeah bana, mi since yani unajua mi background yangu, hata wazazi wangu bana, I have a Christian background yani. So mi nimetoka kwa hiyo background sana, so hata vile nilikuwa naona kwa media mazee, I've been portrayed as a gangster ama bad boy, yani nilikuwa nashindwa, ah, hao walitoa hiyo image wapi? But I guess kwa magazeti hiyo ndio inauza. So I guess waliunda hiyo, but that has always been my background, Christian background. So me, asai kusema me I'm a completely gospel MC. What I do is I represent values that are important kwa watu.
Aha.
Yeah, values fulani, yani like those values of respect one another bana. Hii mambo ya ugaidi bana, yani itaturudisha tu nyuma. It will never take us ahead. Yani it will destroy our economy, ita destroy social, political, economically, everything. Yani inaharibu kila kitu.
Haina faida.
Yeah, haina faida yeyote kwa mtu yeyote, hata kwa familia huu jamaa ambaye amefanya hiyo mambo, familia yake hawatasaidika, hawataendelea.
That's right. That's right mtu wangu.
Yeah.
Amekwambia Bamboo tunachukua break. Bamboo ana kazi mpya. Hii hapa ni kazi ambayo unajua itakuwa gumzo. So tuchukue break kidogo, tukija tunakuja kuzungumzia the new project kutoka kwa Bamboo. Usiondoke mtu wangu.
Yep.
Unapata zile kumbukumbu za zamani. Ya, yani hii ngoma inakupatia flavor fulani ya kitambo hivi. Kumbe Bamboo unapenda rumba.
Eh, bana kiplani, eh?
Hey, mazee, kumbe Bamboo anapenda rumba alafu Bamboo anaweza imba.
Bana.
Unajua Bamboo ana flow, ndio ana flow yani, lakini Bamboo pia anaweza imba. Umesikia alivyofanya katika hii ngoma mtu wangu. Mambo Mseto, Radio Citizen, mzazi Willy M Tuva pamoja na Bamboo.
Yeah.
Tunachofanya ni kupatia burudani. I've got some money, 5000 shillings nitaka nikupatie muda sio mrefu. Western Buy, andika neno Citizen, tuma kwa 29200. So, hii ngoma ya bibi yangu Bamboo. Unajua ni ngoma ambayo ilifanywa kitambo na TPOK Jazz ama?
Yeah. Ilikuwa Franco.
Ni ngoma ya Franco. Ndio hiyo sasa ile bendi nzima. So walikupatia rights kuweza kuipiga hii ngoma ama ilikuwa vipi?
Hiyo ilikuwa sample, unajua ikipita muda fulani, I think inakuanga 30 of kitu kama 30 years, kitu kama hiyo.
Wow.
Yeah, unaweza kusample yani. Bora utumie ile sample alafu kwa maandiko uandike sampled from, yeah.
Okay. Oh, uwapatie haki zao.
Yeah.
Recognition. Okay. So what inspired you kuandika wimbo wa bibi yangu?
Yani ile at the time nilikuwa naangalia mambo, watu wengi sana wana deal na this same issue. Yani jamaa bana ako na bibi, lakini huyu bibi, bana, yani na utapata ni marafiki zake ndio anampigia pigia bibi yake simu. Ama watu, yani watu wale watu tu in his circle, kwa hiyo circle yani wanampigia simu. So unapata, bana, let me wacha nitunge wimbo niongee hii story.
Ndio watu wa
Waache. Okay. Ni ujumbe wa mazee kutoka kwa Bamboo. Tutakuwa tunaangazia maswali kadhaa ambao naona mafans wako wameweza kutupia hapa kwenye Twitter.
Yeah.
Kuna wale ambao walikuwa wameguswa sana uliposema kuhusu muziki ambao unafanya pia kuhamasisha jamii, kuhakikisha kwamba una empower vijana.
Yeah.
Na ijapokuwa unafanya muziki pia kutukuza Mwenyezi Mungu kiplani, lakini ni conscious, more conscious.
Yeah.
So kuna mtu alikuwa ametaka kuona, kuna mtu alikuwa amechangia hapa akasema nataka kujua opinion yako kuhusiana na ile tofauti ambayo iliibuka kati ya wasanii wawili wa gospel, Willy Paul na Bahati. What's your personal opinion?
Bara hapo mimi naona, unajua Bahati ni jamaa mpole sana, yani very humble guy bana, nampenda. And then alafu ule Willy Paul simjui vizuri, but at the same time hiyo story yani hiyo mambo ya kucopy wimbo ya mtu si fresh. So kama yani Willy Paul alifanya hivyo, yani anasikiza ngoma ya Bahati alafu anaenda ana record, ana copy. Alafu Bahati anasema yani, sikiza original yangu alafu sikiza hii. Alafu unaona ni copy live, yani jamaa amecopy. Si fresh yani bana, yani we kuwa yani be inventive, yani kuwa creative bana.
Okay.
We yeye aliblessiwa na talent yake. Willy atumie talent yake na Bahati atumie talent yake. Yani wacha copy.
Okay. So far bado haijatokea ile itwaje proof ambayo imetoka labda kusema kwamba kitu hicho kilifanyika, lakini najua kwamba opinion yako inajaribu kuhamasisha kwamba ni vizuri mtu awe innovative, aweze kufikiria na aweze kufanya vitu vya kwake.
Yeah.
So Too Much Potential, this is the song, talk about it.
Yeah, man. Too Much Potential by my dedicate not just to Kenyans but Africans all over. Na yani nataka kuinspire ile kitu Mungu ameweka ndani yako, yani ndio uweze ujue, yani kila mtu ako nayo, hakuna mtu hana, hakuna mtu hakuzaliwa nayo na hiyo talent. So I just want to inspire hiyo talent bana, tumia ile kitu uko nayo, yani uko na talent fulani, kuna kitu fulani wewe upenda kufanya na unaweza ifanya hiyo kazi, unaweza ifanya bila kulipwa, but itakuja kukulipa, but unaweza ifanya hata bila kulipwa.
All right.
Kama hii mziki yani naweza ifanya bila kulipwa, but inalipa, but bado naweza ifanya bila kulipwa, yani because I love it.
Okay.
But it also has iko na worth fulani yani. So ile kitu umewekewa ndani yako bana, I want to inspire that thing. Uko na potential mingi sana, tumia hiyo kitu.
Okay.
Yeah.
So tunakwenda kusikiza Too Much Potential kutoka kwa DJ Mkali Flash kama kawaida kwenye 1 na 2 anadondosha hicho kitu, alafu tunarudi kama kawaida pamoja na Bamboo Mambo Mseto.
Yeah. Karibishwa.
Hivyo ndo tunamaliza. Asante sana kwa kunisikiliza. Bamboo amekupatia Too Much Potential.
Too Much Potential. Oh yes.
Right, mtu wangu.
Shout out bana kwa EFC Entertainment with Fun for Charity bana, tumekuwa tukicheza bake yani just for charity, yani to raise funds for charity for those who are underprivileged.
Unawaambiaje mafans?
So big up EFC, big up MCSK, big up to Akina Morris and Big Ted, Big Kev bana, big up sana kwa hao wase, Akina Nonini bana, kila mtu. And then at the same time, big up Phoenix, big up Brio, big up Sugar, big up to the newborn baby girl. Unajua, they just got a baby girl bana. Congratulations sana bana.
Noma sana, noma sana.
Noma sana, kamekuwa kabeste yangu yani BFF mpya. Yeah baby. Mama fans wote bana, yo, shukran.
All right. Okay, asante kwa kunisikiliza. Kwa niaba ya DJ Flash nasema tupatane kesho kuanzia ile mida saa 6 mpaka saa 9. Mzazi Niite pamoja na DJ Flash. E bwana, mambo vipi? Wananiita Mzazi Willy MT, niko full siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.